Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwa wale ambao watatutazama katika YouTube zetu na TikTok na every ambao watatazama, leo tumekuja na ahwali ambalo ni khairi kwa kila Muislamu ambaye anatusikiliza na kutufuatilia. Tuko hapa Nyeri, na hapa Nyeri kuna sehemu inaitwa Muiga ambayo tuko hapa sasa hivi, na kuna mtu ambayo kwa bahati nzuri amekuja akatuonyesha sehemu nzuri kwa ajili ya markazi ya
Tahfidh alquran.
Tahfidhul Quran, markazi ya mayatima na kila kitu ambayo tunataka tuiweke katika sehemu hii, na wale ambao wamesilimu.
Wale watu wamesilimu.
Mkiangalia hapa iko karibu na barabara kabisa, na hapa iko na kanyumba ndani, lakini mpaka huko mwisho hii yote tunapatiwa kwa pesa kidogo sana, ambayo tumeona tukiwaachilia sasa hivi itakuwa ni hasara. Hii ni sehemu ambayo ni mzuri. Hapa lami hapa ni kama kilomita 2, hata mbili moja, kilomita 1 peke yake iko hapa.
Moja na nusu.
Ukiangalia hapa next kuna watu ambao wamejenga jenga wanaishi vizuri mpaka huku. Ni sehemu ambayo ina develop mzuri sana inshallah. Kwa wale ambao wanajua faida ya sehemu za Nyeri, ardhi zao zinakuwa ni ardhi ambayo itakuwa in future iko na rutuba vizuri inshallah.
Kuna rutuba.
Wallahi tumeona hii harakati tuiachilie, tuichukue kwa ajili ya kuibadilisha ikiwe ni markazi ya mayatima na hufadhul Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani. Hapa itakuwa ni Sheikh Ibrahim Foundation itakuwa hapa. Tunataka tuianze center mzuri sana ambayo itatusaidia. Ile yetu ya Nairobi bado tunaendelea nayo, lakini mnajua ile ni sehemu ndogo. Hapa inaweza ikakuwa ni boarding nzuri sana kama tutaanzilisha kitu kubwa. Tuko na sister yetu hapa, ndio mwenye hapa, yeye ndio anashughulika hapa hizi ploti mpaka mwisho, yeye ndio anashughulikia na ataongea mwenyewe, atatuambia bwana, hii ploti atatupatia na gharama gani, anafanya nini. Tutaingia naye agreement ili isiende kwa mtu mwingine inshallah. Tukikuja kwenu inshallah muweze kujua hili ni jambo ambalo litakusaidia sisi na watoto ambao watakuja in future inshallah kwa ajili ya community.
Of my personal issues. So Saidi ni rafiki yangu, ndio nilimpigia simu nikamwambia nataka kuuza hapa. Amekuja na hawa wazee na hawa vijana ndio wakuje waangalie. This is a hii plot yote kutoka huko kwa barabara kuenda hivyo imeenda mpaka kule kwa zile miti hapo hivyo, na kuna nyumba hapa hata kama ni unfinished but tuko karibu yetu ni kumaliza tu, itamaliziwa, imebakisha tu finishing. Na ukiangalia hapa hivi kuna mchanga, kuna mawe na kuna kokoto bado ziko included hapo. Yeah, na hii place yote hivyo venye nawauzia hata siwauzii pesa mingi, nauza tu 1.5 million na nyinyi ndio nitauzia. Mkikuja tutakuwa na agreement, mkikuja tutawauzia.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan joognaa meeshan magaalada Nyeri la yiraahdaa, waa meel rutbad badan leh. Waad aragteen meeshan waa maaragtay jidkii waa halkan 1 kilometer weeyaan ilaa jidka. Bloodkan oo dhan ilaa xagga ma gabadhan iyo hooyadeed waxay naga gadayaan insha Allah 1,500,000 bloodkan oo dhan. Halkan waxaan rabnaa inaan maaragtay ha waa ilaa $15,000, alxamdulilah. Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay idinkana maaragtay bloodka waa intaas oo dhan ilaa xagga dhib baa hayaa. Marka way soo waceen maaragtay waa dhagaxii way naga iibinayaan, alxamdulilah, waan ka iibsanaynaa. Markas weyn aan ka dhisi rabnaa biidn illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, for everyone who is watching and who is following our YouTube channel, this is a good news for Muslim and Muslim communities, inshallah. We are in Nyeri town, a place called Muiga. Where we are here, as you can see, there's a lot of development. The tarmac road is like a kilometer away from here, inshallah. We want to build something like markaz for orphans and yeah, we want to build something for them here because in Nairobi there's not, we don't have a lot of a big land here. At least, alhamdulillah, as you can see, my sister here is selling to us all this land here, including the building that is inside, including these stones and everything, and behind it goes up to that tall trees. So it is only $15,000 or 1.5 Kenyan shillings, inshallah. Whatever you see us coming to you because of this thing, we want to start this project as soon as possible from Ramadan. Before even Ramadan, we want to at least to buy from our sister. You have heard her, she have stated she wants to sell it because of her personal needs and their family. So help us, inshallah, when we come to you, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.